Wa Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, waheshimiwa madiwani, wakuu wa idara na vitengo na wageni waalikwa. Kwa takriban wiki moja, Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni kwa kupitia kamati zake za kudumu tulikuwa tukijadili mapendekezo ya makadirio ya mapato na matumizi kwa mpango wa maendeleo kwa mwaka wa 25/26 pamoja na mpango wa muda wa kati kwa mwaka 25/26 lakini 27/28. Kamati za kudumu za halmashauri tukianzia na kamati ya kudhibiti ukimwi, kamati ya mipango miji na mazingira, kamati ya huduma za uchumi, afya na elimu, pamoja na kamati ya fedha, kwa ujumla zimejadili mpango huu ambao nimeusema, ambao umeainisha bajeti yetu kwa mwaka wa 25/26. Kwa kauli moja, naomba nitangaze mbele yenu kwamba baada ya baraza hili kuanza kukutana tena leo kama kamati, tumechukua zaidi ya masaa matatu, tumeweza kuchambua bajeti hiyo pamoja na mpango huu ambao nimeueleza. Na baada ya kuchambua tumeweza kutoa maoni, ushauri na maelekezo kwa watendaji wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Na baada ya ushauri huo kupokelewa, kwa kauli moja, baraza la madiwani la halmashauri ya manispaa ya Kinondoni limepitisha bajeti itakayotekelezwa kuanzia mwezi Julai mwaka huu wa 2025 mpaka Juni mwaka 2026 yenye jumla ya shilingi bilioni 162 milioni 8 laki mbili na tisini na sita elfu mia sita na arobaini na tano na senti 85. Bajeti hiyo imegawanyika kama ifuatavyo. Mapato ya ndani yani own source yana jumla ya shilingi bilioni 81 262 milioni laki mbili na tatu elfu mia nne na thelathini na nane ambayo ni sawa na asilimia 50. Lakini vile vile tuna matumizi mengineyo yani other charges ambayo kifungu hicho kina jumla ya shilingi bilioni 4 78 milioni laki tisa na ishirini na tisa elfu na ishirini na nne ambayo ni sawa na asilimia 2.5. Lakini tuna kifungu cha mishahara, hicho kimetengewa jumla ya shilingi bilioni 62 607 milioni laki nane na ishirini na tano mia tisa na tisini na sita ambayo ni sawa na asilimia 38.5 ya bajeti nzima. Lakini miradi ya maendeleo itakayotokana na ruzuku ina jumla ya shilingi bilioni 14 59 milioni laki tatu na thelathini na nane mia moja na themanini na saba na senti 85 ambayo ni sawa na asilimia 9. Lakini sisi kama halmashauri katika mapato yetu yanayotokana na own source ambayo yana jumla shilingi bilioni 81 262 milioni laki mbili na tatu elfu mia nne na thelathini na nane, hizo zimejumuisha pamoja na vyanzo fungiwa. Sasa vyanzo, ukiondoa vyanzo fungiwa kwenye bajeti hiyo ya bilioni 81, ni unapata vyanzo fungiwa vina jumla shilingi bilioni 21 99 milioni laki saba na hamsini na tisa elfu na mia moja. Vyanzo fungiwa ni vyanzo ambavyo tunasema vinapokusanywa vinatumika katika maeneo hayo hayo. Hii ni pamoja na ada za shule zetu za msingi, vituo vyetu vya afya na hospitali, tunasema zile user fee ama cost sharing, watu wanakwenda pale zile pesa wanazotoa zinatakiwa zitumike kwenye maeneo yale yale. Kwa hiyo ukiondoa hiyo mapato ya vyanzo fungiwa kwenye ile own source proper, yani yale mapato halisi ya ndani ni jumla shilingi bilioni 60 162 milioni laki nne na arobaini na nne mia tatu na thelathini na nane. Sasa kwa kufuata maelekezo ya serikali, tunatakiwa katika vyanzo halisi tunapopanga mipango ya maendeleo, hasa utekelezaji wa miradi ya maendeleo, serikali inatutaka halmashauri tutenge 30% iende kwenye matumizi ya kawaida, yani recurrent, na 70% inakwenda kwenye miradi ya maendeleo. Sisi kama halmashauri ya manispaa Kinondoni tumekuwa tukilizingatia hilo katika bajeti zetu zote, na ndio maana tumekuwa tuna mafanikio makubwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Tumeweza kutekeleza vizuri sana miradi ya maendeleo kwenye kata zetu zote 20 pamoja na mitaa yetu 106. Tumejitahidi sana kujibana kuhakikisha kwamba 70% ya mapato yetu inakwenda kwenye miradi ya maendeleo. Sasa katika bajeti ya 25/26 itakayoanza kutekelezwa Julai, hilo nalo tumelizingatia. Kwenye matumizi ya kawaida kwenye hizo bilioni 60 ambazo tunasema ni own source proper, kwenye matumizi ya kawaida tumetenga jumla ya shilingi bilioni 18 48 milioni laki saba na thelathini na tatu elfu mia tatu na moja. Hizo zinakwenda kwenye miradi, kwenye matumizi ya kawaida. Kwenye mili 70% ambazo zitatokana na mapato ya ndani tumetenga jumla ya shilingi bilioni 42 113 milioni laki saba na kumi na moja elfu na thelathini na sita. Kwa hiyo ukichanganya mapato yote ya ndani pamoja na ruzuku ndiyo yanayotengeneza bajeti yetu yenye jumla ya shilingi bilioni 162 8 milioni laki mbili na tisini na sita elfu mia sita na arobaini na tano. Hiyo ndiyo bajeti ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa mwaka wa fedha wa 25/26. Kwa hiyo pamoja na hoja na michango, ushauri na maelekezo ambayo waheshimiwa madiwani mmeitoa, ninaomba sasa nitoe hoja muweze kupitisha bajeti hii ili iweze kuwa sasa kumbukumbu sahihi za halmashauri, na itakapoidhinishwa na bunge basi iweze kutumika kama bajeti ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa mwaka 25/26. Kinondoni, kwa mara nyingine tena niendelee kuwashukuru kwa kupitisha bajeti ya mwaka 25/26, bajeti ambayo kimsingi tunasema ndio bajeti ya uchaguzi. Na asubuhi wakati nafungua kikao hiki, kwa niaba yenu nilitoa salamu za kumpongeza mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuteuliwa na Mkutano Mkuu wa Taifa kuwa mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya CCM kwa mwaka huu katika uchaguzi utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu wa 2025. Lakini vile vile tumempongeza Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi kwa kuthibitishwa kwa imani kubwa na Mkutano Mkuu wa Chama cha Mapinduzi pale Dodoma kwamba ndiye atakayekuwa mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile Baraza la Madiwani la Kinondoni limempongeza Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kupendekezwa na kuteuliwa kwa mara nyingine tena kuwa mgombea urais wa Zanzibar kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Sisi kama Kinondoni, nguvu yetu, uthubutu wetu na jeuri ya kutekeleza haya ambayo tumeyafanya yametokana na viongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa upande wa Zanzibar. Wao wamekuwa vinara wa kutusimamia katika kuhakikisha tunatekeleza vema ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tunawatakia kila laheri katika uchaguzi ujao, na sisi kama askari wao huku chini tutahakikisha tunawashawishi wananchi wawapigie kura nyingi ili iweze kuwa imani kubwa ya kutekeleza majukumu katika kipindi kijacho.
Baada ya maelezo hayo, kwa heshima na taadhima, naomba nitamke sasa baraza letu limefungwa rasmi.
Asante sana. Ni kweli tumekamilisha kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni ambapo tumepitisha makadirio ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2025 2026 wa zaidi ya bilioni 162, ambapo mapato ya ndani ni zaidi ya asilimia 50.2 ya fedha hizo pamoja na ruzuku ya serikali kuu ni asilimia 48.8. Sasa kwa kweli mjadala umekuwa mzito na mzuri wa waheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu wetu kuhakikisha ya kwamba fedha hizo zinakwenda kutumika hasa katika miradi ya maendeleo, na kama serikali ambavyo imeelekeza, tumetenga fedha ya kutosha kwa ajili ya miradi ya maendeleo, na moja ya majukumu makubwa ambayo tunayo kama halmashauri ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha miundombinu na kusimamia vizuri sekta ya elimu, elimu msingi pamoja na sekondari, lakini pia pamoja na huduma za afya, maana yake zahanati pamoja na vituo vya afya na maeneo mbalimbali ya michezo. Kwa kweli kazi ni kubwa imefanyika, na niwaambie tu wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwenye kata zake zote 20, kazi kubwa imeshafanywa na halmashauri yetu, lakini bado tumepisha bajeti ya kwenda kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto mbalimbali tulizonazo kwenye sekta ya elimu. Tunaenda kuongeza shule mpya, tunakwenda kujenga madarasa, tunakwenda kununua madawati, viti pamoja na meza kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma vizuri. Lakini pia kwenye vituo vyetu mbalimbali vya afya na zahanati tunakwenda kununua vifaa tiba na kuongeza majengo mengine. Kwa mfano kituo cha afya cha Kinondoni tunakwenda kujenga mochwari pale pamoja na vifaa vingine, vifaa tiba. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunawahudumia vema wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni na kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya na serikali yake kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Manfred Lioto, diwani wa kata ya Mzimuni, na leo tulikuwa na baraza kwa ajili ya kupitisha bajeti ya mwaka 2025 2026. Wananchi, ikiwa hii bajeti itapitishwa kama tulivyoipitisha hapa huko mbele, basi watarajie ni bajeti inayokuja kupunguza makali ya maisha kwa wananchi wetu, kupunguza kero kwa wananchi wetu, kuleta maendeleo kwa wananchi wetu, kwa sababu halmashauri tumebahatika kuwa na wataalamu wazuri wa mambo ya bajeti na madiwani makini kwenye kutoa hoja wapi pesa ielekezwe na kwa sababu gani. Kwa hiyo kwenye hilo kwa kweli sina wasiwasi, ni bajeti ambayo itawasaidia wananchi.